Naitwa Mwalimu Rosemary Mallya. Kwa wewe ambaye upo Instagram, unaweza ukafungua akaunti yetu hapo, inaitwa Mwalimu Rosemary Mallya. Hilo ni darasa ambalo tunafundisha mahusiano, ndoa, neno la Mungu, lakini mahusiano yetu na ndoa yote kusudi kuu ni Mungu. Hatufundishi mahusiano nje na kusudi kuu ambalo ni Mungu. Kwa hiyo ukifungua hapo utaona kuna novena nyingi sana tunapiga kila mwezi tukiomba, tukimsihi Mungu na kumtafuta Mungu juu ya mahusiano yetu na maisha yetu kwa ujumla. Kwa namna pekee na moyo mnyenyekevu, ninapenda kushukuru kamati nzima na mbeba maono, mgeni rasmi, kiongozi na kila aliyeshughulika katika kuandaa event hii. Mungu awabariki na Mungu aendelee kuongezea maono zaidi na zaidi kwa jina la Yesu. Niliambiwa katika vitu ambavyo nitazungumza niongee kidogo kuhusu mambo ya novena na kufunga. Kama kijana, mwanaume na mwanamke, Biblia imeandika kwamba kuna vitu vingine haviwezekani mpaka umefanyaje? Umefunga na kuomba. Moja ya kitu nachotaka uondoke nacho mahali hapa, baada ya kutengeneza hela, baada ya kuonekana mrembo na kuvutia, labda ni wewe kuhakikisha una tabia ya kufunga na kuomba ili umtafute Mungu. Unaweza ukawa mrembo sana, unaweza ukawa una bahati ya kupata kazi kila kukicha, unaweza ukawa una bahati ya kuingia kwenye mahusiano na wanawake ama wanaume wa maana, lakini katika mambo yote haya usiweze kudumu kwa muda mrefu. Kuna kitu kinaitwa baraka za kuongezeka. Baraka za kuongezeka ni zile Mungu alizotuambia mwanzo wa dunia kwamba twende tukazae na kufanyaje? Kuzaa na kuongezeka. Kuzaa na kuongezeka kunakuja kwa wewe tu kumkabidhi Mungu biashara zako, kazi zako, huduma yako, maisha yako, ndoa na mahusiano yako. Ukishindwa kumpa Mungu hivyo, hata ukope, uhame nchi, uende wapi, ufanye nini, bado hautazaa na kuongezeka. Kwa hiyo tuelewe, in all things, after everything, lazima ujue cha kwanza ni Mungu. Mweke kwanza hapo Mungu. Kisha mweka Mungu, vingine vote vinaendaga tu smoothly. Kijana, kusudi lako la kwanza kama nimesema, kumjua Mungu kwanza kwa akili zako, pili kwa moyo wako, tatu kwa mwili wako. Kijana, kusudi lako katika kumjua Mungu kwanza iwe kwa akili zako, pili kwa moyo wako, tatu kwa mwili wako. Kwa akili zako utende yampendezayo Mungu. Utende yampendezayo Mungu, sio uende kwa fashion na style na swag za mjini. Kila kitu cha mjini wewe unakijua, lakini cha Mungu hujui. Akili zako ni lazima ufanye yale yanayompendeza Mungu kwanza. Hilo ndo liwe kusudi lako. Kwa moyo wako umuweke mwanzo, kama nilivyosema, nilivyotangulia. Umuweke Mungu mwanzo kwa moyo wako, na kwa mwili wako uwe na juhudi za kumtafuta kwa bidii. Uwe na juhudi za kumtafuta kwa bidii. Hata Biblia imeandika kwamba wanitafutao kwa bidii watafanyaje? Utamuona Mungu ukimtafuta kwa bidii, na Mungu anajua wanaomtafuta kwa bidii ni wakina nani. Kila siku unajitahidi, siku haiishi, unaomba, unasaidia wenye shida, unafunga. Kile Mungu alichokupa kutumika, unapiga picha, unapiga picha kwa utukufu wa Mungu. Unafundisha, ni mwalimu, unafundisha kwa utukufu wa Mungu. Unafanya biashara, unafanya biashara kwa utukufu wa Mungu. Yaani kila kitu chako ambacho Mungu amekupa kufanya, ukifanye kwa utukufu wa Mungu. Sio ukifanya kwa sababu unataka ununue viwanja 7, ujenge gorofa, uwashtue wenzako uliosoma nao. Sio ufanye kwa sababu uonekane kwa familia yako kwamba wewe umeweza. Cha kwanza iwe unafanya kwa sababu unamtukuza Mungu.
Umeajiriwa, unatakiwa ku show up to work, show up to work every day. Una biashara Mungu amekupa, unatakiwa uende ukafanye biashara yako vizuri. Fanya biashara yako kama unamfanyia Mungu. Hiyo ndo njia pekee utamtumikia Mungu kwa mwili wako. Na points 5 tu, na naomba niende haraka haraka kwa sababu asubuhi nasafiri naenda Nairobi, kwa hiyo nataka niwahi kumalizia vitu kuandaa safari. Point ya pili, mahali ulipo Mungu anapajua kijana. Usitumie nguvu nyingi sana kujitambulisha. Mungu atakutambulisha. Usitumie nguvu nyingi sana ukaenda ukadanga. Tuongee ukweli tupone. Kisa unaonekana una mwili mzuri ukaenda ukadanga ili ufike unapotaka kufika kwa haraka. Usitumie nguvu nyingi sana kutumia mwili wako kwa wanawake ili upate hela. Usitumie nguvu zako nyingi sana ukisimama ukiwa unaimba kama ni kanisani ama ni wapi, unafanya madoido manini nini uonekane. Just be yourself. God will introduce you at the right time. Yaani Mungu ana tabia ya kwenda kwa mtu mahali alipo. Wakati anamtafuta Mariamu, si alijua Mariamu alipo? Kwani malaika Gabriel alipita kila nyumba kuulizia hivi hapa kwa kina Mariamu? Hivi hapa kwa kina Mariamu? Huko kwa kina Mariamu? Si alienda straight mpaka kwenye nyumba ya kina Mariamu. Akampa Mariamu ujumbe wake. Daudi alivyokuwa anatafutwa, alienda straight kutafutwa nyumbani kwao. Mungu anajua unapokaa. Hata kama wewe waga una tabia za kuhama nyumba 5 kila mwaka, Mungu anajua huo ni udhaifu wako, anajua pa kukupata. Anajua mtaa wako, anajua kazi unayofanya, anajua biashara yako, anajua kila kitu chako. Kwa hiyo akisema leo ni wakati wa Sara kutambulika, Sara utatambulika. Akisema leo ni wakati wa hiyo biashara yako ijulikane na mataifa, biashara yako itajulikana. Kwa hiyo usitumie nguvu zako ukajitesa, ukajichakaza mwili, mtoto mdogo lakini unaonekana kama mtu mzima kwa kukimbizana tu barabarani na wababa ili upate hela na wewe ununue tu IST. Unachakazwa mwili kwa IST tu. Au mwanaume mzima unayetakiwa kuwa kiongozi wa nyumba, Mungu aliyekuamini kuwa kichwa chini ya Mungu. Unajua kitu kimoja wanaume I think wengi hawajaelewa nafasi zao, ni kwamba Mungu amekuweka chini yake. Kwenye tree ya dunia na mbingu anaanza Mungu, anakuja mwanaume, halafu anakuja mwanamke, wanakuja watoto. Sasa wewe uliyewekwa chini ya Mungu ili uweze kuvuta na kuwasiliana na Mungu namna ya kuishi duniani na kuenenda kwa mapenzi yake, ili ukafanya ile kusudi alilokuitia, unakazana kukimbizana na kina mama huku barabarani. Kusudi lako umeliacha. Mwanaume anadanga, mwanamke anadanga, samanini, lakini lazima tuongee ukweli ili tupone. Lile kusudi Mungu alilokuwekea kama kichwa cha familia limeenda wapi? Ukitoka mahali hapa leo ni lazima uende ukaanze na Mungu upya. Ukamuulize Mungu, nifanyaje? Sawa, nimekosea, nimerudi. Mwana mpotevu alirudi kwa babake. Na wewe rudi kwa babako. Mwambie Mungu, nimepotea. Nilitumia akili zangu mwenyewe nikakuacha. Nimerudi, nianze wapi? Unanijua majina yangu, ninasimama mbele zako mimi fulani wa fulani. Ninaomba 1 2 3, ninaomba unisaidie udhaifu huu na huu. Hizo novena tunazofanyaga kila mwezi hapo darasani waga ni tunasali kweli kweli. Vijana wanasali sana. Kama wewe hujajiunga na hilo darasa, hiyo kurasa, na upo Instagram, hakikisha unajiunga hilo darasa. Lakini pia kwa wewe ambaye huna Instagram, hakikisha unaenda Mungu, mbele za Mungu unasimama, unajitambulisha. Mwambie Mungu, mimi ni fulani, udhaifu wangu ni huu, ninaomba unirekebishe, naomba unifundishe namna ya kuishi katika kusudi lako. Lakini Mungu anajua unachokifanya. Kama hauna muoji, tumeambiwa njoo ueleze shida zako. Kwa nini mnaogopa kueleza shida ngumu? Na miaka 40 mpaka sasa hivi sijaoa. Umeniweka duniani nifanye nini? Na miaka 35 mpaka sasa hivi sina biashara, sina kazi. Kila application nazotuma siitwi kwenye interview. Umeniweka hai nifanyaje? Ni bora uniue. Kuwa na maswali magumu mbele za Mungu. Wewe unalialia tu, Baba, kwa jina la Yesu naomba Unalia. Wakati mwingine challenge him. Amesema njoo tuojiane, nieleze. Mweleze, challenge God. Mwambie ni dange. Challenge God. Mungu ndo huyo huyo tunayemsifu na kumwabudu, lakini siku akiamua kukuchapa, atakuchapa hajiulizi mara mbili. Huyo ndo Mungu. Kwa hiyo you have to challenge God. Unapoona kuna mambo hayaendi, umesali, umefunga, umefanya kila kitu sahihi kinavyotakiwa, tafuta kusudi nyuma la kwa nini hupokei majibu yako. Tafuta hilo kusudi. Lakini kila experience anayokupa Mungu kwenye maisha yako ni moja ya sehemu ya hatima yako kufika pale Mungu anataka ufike. Sio kila magumu Mungu anayaleta kwako wewe ni kukuadhibu tu. As a matter of fact, haya makanisa ya kiroho lazima tuambiane ya kwamba sio kila jaribu ni la shetani. Sio kila unapojaribiwa ni shetani. Umefukuzwa kazi kesho, oh shetani anataka kunikandamiza sijui hatima yangu. Kesho nyumba yako imeungua moto, oh shetani, labda Mungu kakuunguzia nyumba yako moto akupe wazo la kwenda kupata gorofa sehemu nyingine. Mungu ana tabia ya kurejesha mara na zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo yeye anaweza akakufanya upoteze ili akili yako ikukae sawa, you tune your mind properly, uende kutafuta kilichokuwa bora zaidi. Umekaa hapo kwenye mahusiano, umekandamizwa. Mwanaume kila siku ana wanawake 100, anakutoa mimba. Kwenye kurasa yangu hiyo, kwenye darasa langu, kuna mwanamke alikuja hapo siku moja, alishatolewa mimba 7. Mimba 7 na mwanaume mmoja. Leo tunatoa ya kwanza, nauli tena unalala naye tena, anakutoa ya pili, anakutoa ya tatu, anakutoa ya nne. Umekaa tu hapo mwanamke, unatolewa ya tano. Yaani nakwambia huko mbinguni kama kuna wale watoto tuliowatoa mimba wapo huko mbinguni. Tukifika pata picha sasa, yeye una watoto wangapi wanakusubiri. Umefika tu kwenye mlango wa mbingu, watoto wanalia 50. Ye, mama mama mama, umekuja. Mimba zote ulizotoa. Ni lazima ifike sehemu hata katika hayo mahusiano ujue kusudi lako lilokuweka hapo ni nini. Na mahusiano pekee yanayoelekea kwenye ndoa yenye furaha na ya kudumu ni ya kujua kusudi. Waga nawaambia wanafunzi wangu ya kwamba usiingie kwenye ndoa kwa sababu unampenda huyo mwanaume. Usiingie kwenye ndoa kwa sababu unampenda huyo mwanamke. Ingia kwenye hiyo ndoa kwa sababu kuna kusudi la ziada inayokupeleka kwenye hiyo ndoa. Nimeolewa na mtu mtangazaji wa habari. Najua katika mambo tunayofanya nyumbani kwetu sisi anaweza akayatangaza vizuri mbele ya kiti cha enzi. Nimeolewa na praise, sijui dada wa praise nimeoa, au nimeolewa na mkaka wa praise. Yaani kwetu sisi hakuna shida. Tukianza kusali yeye akifungua tu kinywa akisema yo, huku tu tunanena kwa lugha. Tafuta kitu ambacho ndoa yako inabeba kusudi. Umeolewa na mchungaji. Kama unajua wewe mambo ya kwenda kuhubiri neno, mambo ya kuongoza kondoo sio kitu chako, usikubali kuolewa na huyo mchungaji. Kusudi ya hiyo ndoa haitaonekana. Utaenda kuua maono ya huyo mchungaji. Kwa hakikisha kila mahusiano unaoingia nayo yawe yana kusudi. Wewe jiulize leo, hayo mahusiano yako na huyo mpenzi wako na huyo mume wako na mke wako kwenye ndoa, kusudi lake ni nini? Mzae tu watoto alafu basi? Kuna kitu gani hiyo ndoa yenu inabeba zaidi ya hapo? Utatafakari afu utajua pa kuanzia. Lakini mahusiano yako ni lazima ukawe msiri kwenye mahusiano yako na kujua nini unataka. Usiwe kama Samson. Usifuate tamaa za mwili. Samson alimpenda yule mwanamke kwa tamaa za mwili, akasahau kusudi lake alilobeba, alilopewa na Mungu. Akauza hatima yake. Mahusiano yako na ndoa yako yanaweza yakauza hatima yako. Ulikuwa una praise sana, una worship sana kabla ya kuolewa. Umeolewa na lijamaa alitaki uende kanisani. Umeolewa na mwanaume hataki nyie mna practice sijui saa 12 mpaka saa 2, hataki. Huo muda anataka uwe nyumbani. Kipaji chako cha kumtumikia Mungu kinaishia hapo.
Hivyo ni vitu lazima uvijue kabla hujaingia kwenye ndoa na uvisimamie kweli kweli kwamba mimi namwabudu Mungu, namtukuza Mungu na kwaya ndio kazi yangu na kumtumikia Mungu. Tamtumikia Mungu niwe na wewe nisiwe na wewe. Kwa sababu utakapo compromise kumpa mwanaume muda wako au mwanamke muda wako na ile kusudi la Mungu akaliua, una maana unabaki mtupu. Kama Samson aliweza kukandamizwa chini kwa sababu alitoa siri yake ambayo ilikuwa inampa nguvu na ujasiri. Kwa unavyoendelea kusimama, unavyoendelea kuishi, hakikisha kila siku kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kusudi kuu ni Mungu. Hakikisha mahusiano yako, ndoa yako, kusudi kuu ni Mungu, ili mzae watoto ambao wanamtukuza Mungu. Tunahitaji watoto na taifa la Mungu liendelee kuongezeka. Shetani ameshawachezea sana watoto. Waganga wanaleta watoto wengi sana kuliko watumishi wa Mungu. Sisi tuko busy tunahubiri injili, hatuzai tena. Ila ukienda kwa mganga sasa hivi wiki tu ukilala kwa mganga una mimba za mapacha. Sijui kama huko kwenu mnaonaga humo Instagram, au kama mkianza kufollow hiyo page mtaona vitu vya ajabu sana. Vya ajabu. Wanawake wako tayari kusafiri usiku wa manane kwenda Sumbawanga kuloga mwanaume. Sisi tumekaa tu hapa tunajifunza biashara, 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 kuna mtu anakuloga huko. Lazima tujifunze kumtafuta Mungu kwa bidii. Iwe ni kwenye mahusiano, iwe ni kwenye ndoa. Usimpe nafasi shetani. Ni kama umeamua kufanya biashara, fanya biashara, usiingie kwenye mahusiano. Ila kitendo cha kuingia kwenye mahusiano, vita ilishawekwa kati ya nini? Uzao wa mwanamke na uzao mwanamke ndio silaha itakayokubeba ama kukuangamiza. Kuwa nayo makini sana.
I'm not sure, ila Suleiman alisema mapenzi ni upofu. Vipi hapo?
Moja katika watu kwenye Biblia Mungu aliwapa baraka sana ni Suleiman. Mungu alimpa hekima nyingi na utajiri nini? Mwingi. Suleiman anaweza sema mapenzi ni upofu kwa sababu utakaporuhusu wanawake ambao sio taifa la Mungu kwenye maisha yako ndipo unapoangamia. Yeye utajiri wake na hekima zake zikamfanya aanze kupata na wanawake wengine ambao sio watoto wa Mungu. Kwa hiyo pale ndo wakaanza kumvuruga na kumvuruga na kumvuruga. Lakini laiti Suleiman angekuwa amefocus kwenye kumtegemea Mungu na kumtumikia Mungu kwanza, akatafuta mke wake huyo, hata kama angeamua kuoa wawili hao wanaomjua Mungu, nadhani angeendelea kukaa kwenye sehemu nzuri tu. Lakini upofu ni kwamba unaangalia tamaa za mwili zaidi kuliko rohoni. Adamu alisema huyu ni mfupa wa mifupa yangu na nyama ya. Unatakiwa kuona kwanza rohoni mwake kwanza kuna nini ambacho kinaweza kikatuvusha kwenda Kanaani. Lakini ukiangalia mwilini, lazima mapenzi ya kupofua.
Hakika.
Unaongezea?
Unaongeza.
Kwa hiyo huo sio mfano mzuri wa kuigwa. Suleiman alifeli.
Suleiman at the end of the day alifeli.
Alifeli.